Mambo vipi? Ni siku ya Jumapili tarehe 23 mwezi Julai mwaka 2023. Manchester United jana iliandikisha ushindi 2-0 dhidi ya Arsenal katika mechi ya kujipima nguvu kwa maandalizi ya msimu mpya, mechi ambayo ilichezwa ugani MetLife katika jimbo la New Jersey nchini Marekani, iliyohudhuriwa na mashabiki zaidi ya 82,000. Mabao ya Red Devils yalifungwa na nahodha mpya Bruno Fernandes, kiungo wa Ureno, pamoja na winga wa timu ya taifa ya Uingereza Jadon Sancho. Ni mabao ambayo yalitokana na utepetevu wa safu ya ulinzi ya Arsenal, huku kipa Aaron Ramsdale akiruhusu bao la Bruno Fernandes, naye mlinzi Gabriel pia akifanya utepetevu kumruhusu Jadon Sancho kufunga bao. Arsenal wenyewe pia walipoteza nafasi kadhaa, Gabriel Jesus pamoja na Gabriel Martinelli. Ingawa mshindi alibainika katika dakika 90, wakufunzi wote wawili Mikel Arteta na Erik ten Hag waliamua kwamba wapitishe mazoezi ya penalti wachezaji wao. Baada ya hapo Arsenal itasafiri hadi Los Angeles kukabana kona Barcelona kabla ya kurejea Uingereza kuchuana na Monaco kutoka Ufaransa. Nao Manchester United watasalia Marekani ambapo watachuana na Wrexham, Real Madrid pamoja na Borussia Dortmund ya Ujerumani. Katika mechi nyingine ya kujipima nguvu, Chelsea iliadhibu Brighton and Hove Albion 4-3. Mykhailo Mudryk, mchezaji wa Ukraine, alicheka na wavu kwa mara ya kwanza tangu ajiunge na timu hiyo msimu uliopita. Kiungo wa Uingereza Conor Gallagher pia alifunga bao pamoja na sajili mpya Christopher Nkunku na Nicholas Jackson. Red Devils ambao wangali sokoni wakitafuta mshambuliaji wanaimani kwamba dau la kati ya pauni milioni 50 na pauni milioni 60 litatosha kuishawishi klabu ya Atalanta kumwachilia mshambuliaji wa timu ya taifa ya Denmark Rasmus Hojlund, ingawa Atalanta inashikilia kwamba inataka takriban pauni milioni 86. RB Leipzig imeielezea Manchester City inataka pauni milioni 87 ili kumwachilia mlinzi wa Croatia Josko Gvardiol. Ni mlinzi ambaye amekuwa akiwindwa na Pep Guardiola kwa wiki kadhaa hivi sasa, na kuna wakati walikuwa wanakaribia kukamilisha mazungumzo. Vilevile Crystal Palace inaangalia kama kuna uwezekano wa kumsajili mlinzi wa Uhispania anayechezea Manchester City ambaye ni Aymeric Laporte. Kuna uwezekano huenda akaondoka Etihad. Fununu zinaarifu kuwa mkewe Harry Kane anayefahamika kama Kate ameonekana Munich nchini Ujerumani akiwa anaulizia nyumba, shule na bidhaa kadhaa. Inasemekana ni maandalizi kabla ya mshambuliaji huyo kuhama kutoka Spurs kujiunga na Bavarians nchini Ujerumani. Kumbuka Kane alikataa kutia saini kandarasi mpya ambayo ingemhakikishia pauni 400,000 kila wiki kutoka klabu ya Tottenham Hotspur. Chelsea pamoja na klabu ya Saudia Al Hilal wamemuulizia mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe wakitaka kumsajili kutoka Paris Saint-Germain baada ya timu hiyo kuonesha nia ya kutaka kumuuza. Kumbuka Mbappe ametemwa nje ya kikosi cha PSG ambacho kimeelekea bara Asia kwa maandalizi ya msimu mpya. Al Hilal wako tayari kumlipa euro milioni 400 kila mwaka, hela ambazo walikuwa wamempangia Lionel Messi kabla ya kuamua kujiunga na ligi kuu ya soka nchini Marekani almaarufu MLS. Lakini inaaminika kwamba Mbappe mwenyewe ana nia kusalia PSG hadi mwisho wa msimu atakapojiunga na klabu ya Real Madrid. Huku hayo yakijiri, muungano wa wachezaji soka nchini Ufaransa umeamua kuishtaki klabu ya Paris Saint-Germain kulingana na jinsi ilivyoamua kumwadhibu mshambuliaji huyo wa Ufaransa Kylian Mbappe. Kocha wa klabu ya Arsenal Mikel Arteta hiyo jana alithibitisha kwamba hana nia ya kumuuza kiungo wa Ghana Thomas Partey. Partey amekuwa akiwindwa na timu tofauti nchini Italia pamoja na ligi kuu ya soka nchini Saudia. Mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Uturuki Galatasaray wanaandaa dau la pauni milioni 8 kila mwaka ili kumshawishi Wilfried Zaha, winga wa Ivory Coast, kujiunga nao msimu ujao. Kumbuka Wilfried Zaha ambaye amekuwa nguzo muhimu katika kikosi cha Crystal Palace, mkataba wake umeshakamilika. Kocha wa Brighton Roberto De Zerbi amesema kuna uwezekano wa kubadilishana wachezaji pamoja na hela kuongezwa katika usajili wa Moises Caicedo. Brighton inataka kumsajili mlinzi wa Uingereza Levi Colwill kutoka Chelsea ambaye aliichezea Brighton kwa mkopo msimu uliopita. Vilevile Chelsea inamtaka Moises Caicedo, kwa hiyo huenda Brighton ikamwachilia Moises Caicedo ipate hela pamoja na Levi Colwill. Chelsea aidha imemuulizia kiungo mshambuliaji wa Black Stars Mohamed Kudus ambaye hivi sasa anachezea klabu ya Ajax na alikuwa moto wa kote mbali msimu uliopita. Aston Villa imekamilisha usajili wa winga wa Ufaransa Moussa Diaby kutoka klabu ya Bayer Leverkusen nchini Ujerumani. Amesajiliwa kwa takriban pauni milioni 50 ambayo ni rekodi kwa timu hiyo.
Kumbuka alikataa donge nono kutoka Saudia ili kujiunga na ligi kuu ya soka nchini humo. Mshambuliaji wa Uruguay Luis Suarez aliye na umri wa miaka 36 hivi sasa yuko tayari kuilipa klabu ya Gremio ili imwachilie aungane na mchezaji mwenza wa zamani Lionel Messi katika timu ya Inter Miami nchini Marekani. Olympique Marseille nchini Ufaransa inakaribia kukamilisha usajili wa winga wa Senegal Ismaila Sarr kutoka klabu ya Watford nchini Uingereza. Vilevile klabu ya Newcastle imedinda kumwachilia fullback ya Uingereza Tino Livramento ambaye amekuwa akiwindwa na klabu ya Newcastle. Hali ya atiati kuhusiana na mshambuliaji wa Super Eagles Victor Osimhen katika klabu ya Napoli imezipatia nafasi timu kama vile Liverpool na Chelsea ambazo zimekuwa zikimmezea mate. Inaaminika kwamba Osimhen ambaye alikuwa mfungaji bora msimu uliopita baada ya kufunga mabao 26 katika Serie A amekataa kuongeza mkataba katika timu hiyo. Vigogo wa Italia Inter Milan hawana nia ya kutaka kumsajili mshambulizi Romelu Lukaku kutoka klabu ya Chelsea baada ya kuwachezea kwa mkopo msimu uliopita. Inter imeghadhabishwa na hatua ya Lukaku kuanza mazungumzo ya siri baina yake na klabu ya AC Milan pamoja na Juventus. Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Jamaica Michail Antonio yuko tayari kujiunga na klabu ya Al Ettifaq iliyo chini ya ukufunzi wa Steven Gerrard hivi sasa na anania kuondoka West Ham United. Timu hiyo ya Al Ettifaq hivi sasa inakaribia kukamilisha usajili wa nahodha wa Liverpool Jordan Henderson. Liverpool nayo ingali inafanya mazungumzo ikipania kumsajili kiungo wa Ubelgiji mwenye umri wa miaka 19 Romeo Lavia kutoka klabu ya Southampton. Na hatimaye mshambuliaji wa Uingereza Ivan Toney anapanga kubadilisha wakala hivi sasa akiwa na nia kuondoka Brentford msimu unaokuja. Kumbuka Toney hivi sasa amepigwa marufuku ya miezi 8 hadi mwezi Januari mwaka 2024 baada ya kupatikana na hatia kukiuka sheria za ubashiri wa matokeo ya mechi. Mwisho wa fununu hii leo.